Yes, tuko na kijana mmoja ambao anajiita Sakaja mwenyewe, the governor of Nairobi. Sakaja mwenyewe, governor of Nairobi. Yes, anasema hivi: for a long times our city has been dirty. This week 3500 youths will be employing to sweep and clean the city of Nairobi. A procurement or program, a procurement process is going on to purchases more lorries to ensure we get a clean city. For a long time, our city has been dirty. This week, 3,500 youths will employed to sweep and clean the city of Nairobi. A procurement process is going on to purchase more lorries to ensure we get a clean city. Unanipata? Hiyo ni Sakaja mwenyewe. Sasa hizo ndio kazi inatakikana kwa vijana, na hizo ndio kazi ambao watu wanatafuta, na hizo ndio kazi vijana wanategemea. Sasa ndio hii sasa watu waanze kufanya kazi kuliko talking too much doing nothing. Kuongea nyingi na kuna kazi wanasema. Amesema vizuri sana. Kwa muda mrefu tauni yetu wa Nairobi imekuwa chafu sana. So amechagua, anataka vijana 3500 ambayo wanaandikwa kazi ya kusweep nini, kufagia town na kuosha ikuwe safi. Hiyo nini, hiyo kuchagua vijana inaendelea. So watu waendelea kuleta vijana, na pia tunataka malori ambao pia tabeba hizo vitu kusaidia. So wale ambao kuna malori pia enda pale upate kazi ambao lori lako zapeta matakataka Nairobi. Kama wewe ni vijana hauna kazi, enda pale kwa City Hall upate kazi ambao kufagilia nini town. Na hii town pia ikuwe inafagilia town peke yake ya nini CBC, hapana, ikuje paka Eastleigh, ikuje eneo zote, ifagilia kila mahali, ikuje ile town kwa paka Eastleigh, paka ni Eastleigh hapa ni chafu sana, ni chafu kama choo, hata imeshinda choo. Eastleigh ni chafu chafu mbaya sana, takataka imejaa kila kitu, inanuka, iko na nini. So hapo ndio inatakikana. Sakaja amesema vizuri sana. For long time our city has been dirty. This week 3,500 youths will be employed to sweep and clean the city of Nairobi. A procurement process is going on to purchase more lorries to ensure we get a clean city. Yes. Unanipata? Jamaa anataka Nairobi kuwe safi. Amesema ametoa. Amesema Nairobi imesha kuwa dirty siku nyingi, imekuwa chafu siku nyingi. Ametoa nafasi ya 3,500 youth